بنو الإسلام إخواني وأرض الله أوطاني، بنو الإسلام إخواني وأرض الله أوطاني، كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان، كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah haqqul hamdillah kama yajibu bihi haqqul hamdillah. Alhamdulillah hamdan tayyiban jalala mubarakan fihi wifqa alhamdulillah. Ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu maulana hamdan yaliqu bijalalihi wa kamalihi wa azimi sultani. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Nadinu anna ilaha al-arshi laysa lahu shibhun wa laysa lahu niddun wala mathala, wa annahu laysa jisman la wala aradan lakinahu wahidun fi dhatihi kamula, wa wahidun fil asma'i was sifati wal af'ali turran fala tabghu bihi badala. Asma'uhu wa sifatu dhati laysa bighayri dhati bal 'aynuha fafham wala tuhila. Wassalatu wassalamu ala sahibi ad-da'wati al-asma wal jabhati al-gharra والشريعة السمحاء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطيبين وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا إخواني في الله، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإننا في غاية السعادة والفرح، tukiwa katika furaha ya kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, katika soko miongoni mwa masoko ya akhira. Tunamuomba Allah subhana jalla jalalu aliyetukusanya hapa atukusanye katika pepo yake, na atuweke chini ya bendera ya mtume wake, na atujalie tuwe katika wema katika dunia na kesho akhira. Ndugu zangu katika iman, siku moja Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu tabaraka wa taala anhu alitoka nyumbani kwake. Alipokuwa njiani akamsikia mtu anaomba dua ya ajabu sana. Akamsikia mtu anaomba dua kwa Allah mtukufu, lakini dua yenyewe ya ajabu sana. Dua gani? Alimsikia mtu yule anaomba akisema, Allahumma ij'alni min ibadika alqalilin. Anamwambia Allah mtukufu, nijalie kuwa miongoni mwa waja wako wachache. Fataajaba Umar ibn al-Khattab, Sayyiduna Umar akashangaa, akasema hii dua hatujawahi kumsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiomba dua mpya. Akamgeukia bwana yule, halafu akamwambia, dua hii waisoma umeitoa wapi? Hatujaisikia. Yule bwana akamwambia Sayyiduna Umar, alam tasma qaula Allah ta'ala, hujasikia wewe Umar kauli yake Allah mtukufu isemayo, wa qalilun min ibadi yashkur, na ni wachache katika waja wangu wenye kushukuru. Kwa maana mie namuomba Allah mtukufu aniweke miongoni mwa waja wake wachache wenye kushukuru. Kwa ajili hii tunamuomba Allah subhana jalla jalalu atujalie kuwa miongoni mwa waja wake wachache wenye kushukuru. Unwanu hadha alliqa biismi rabbil ardi was samaa, unwani ya liqa yetu ya leo kwa muda mchache, kwa idhini yake Allah subhana jalla jalalu, tutaleta baadhi ya fawaid zinazopatikana katika surati al-Fatiha, Baadhi ya faida zinazopatikana katika surati al-Fatiha. Kwa nini tuichague surati al-Fatiha? Kwa sababu suratu al-Fatiha awwalu suratin fil Qur'ani al-Karim. Suratul Fatiha ndio sura ya mwanzo katika Qur'ani tukufu. Qur'ani ambayo ni dustur, ni katiba. Qur'ani ambayo ni hidayah, ni uongofu. Qur'ani ambayo yahdi lillati hiya aqwam, inaongoza katika njia iliyokuwa ya sawa. Qur'ani ambayo la raiba fihi, haina shaka ndani yake. Kitabu chenye sifa kama hii, kitabu ambacho kila anayekisikia kitabu hichi anasema yale aliyokuwa wakiyasema majini waliposikia, wakasema inna sami'na qur'anan ajaba, tumesikia Qur'ani ya ajabu sana. Qur'ani ambayo inaendelea kuonyesha maajabu yake zama baada ya zama. Qur'ani ambayo wanaikubali wale ambao si Waislamu ya kwamba kitabu hichi la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu tabaraka wa taala anhu, siku moja alikuwa kabla hajawa Muislamu, siku moja anapita akamsikia Bwana Mtume anasoma Qur'an. Alipomsikia Bwana Mtume anasoma Qur'ani, na alikuwa akisoma surati al-Qalam, Nun wal qalami wama yasturun ila akhir. Akasikiliza yale maneno, halafu akasema ndani ya nafsi yake, akasema shair, akasema huyu Muhammad huyu bwana mshairi huyu, haya maneno anayaleta haya mashairi haya. Ikawafiki Allah mtukufu anamjibu katika surati al-Qalam, wama huwa biqauli shair. Ikaja jawabu, yeye anafikiri hivyo, pale pale akamsikia Mtume anasoma kauli yake Allah, wama huwa biqauli shair, kwamba hii Qur'ani si maneno ya mshairi. Ikamjia kwamba ikiwa mtume ikiwa huyu Muhammad si mshairi, tena ananijibu kwa wakati huu, atakuwa nani? Akasema huyu bwana atakuwa mchawi, mtabiri huyu. Pale pale ikashuka kitu pale, wama huwa biqauli kahin. Umar akabaki anashangaa, anasema ikiwa si mshairi wala si mtabiri itakuwa nani? Anamaliza itakuwa nani? Aya inafuatia tanzilu min rabbil alamin, kwamba huu ni uteremsho kutoka kwa nani? Kwa Allah mlezi wa viumbe vyote. Katika hadithi aliyopokea Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, hadha alquranu la tafna ajaibuhu, hii Qur'ani haimaliziki ajabu zake, hii Qur'ani haimaliziki ajabu zake. Fihi khabarukum, ndani ya Qur'ani kuna habari zenu nyinyi, wa khabaru man qablakum, na habari ya wale waliokuwa kabla yenu, wa khabaru man ba'dakum, na habari ya wale watakaokuja baada yenu. Habari zote hizi mtazikuta ndani ya Qur'an. Kitabu cha ajabu kama hichi kinapofunguliwa na sura miongoni mwa sura ikawa ndio utangulizi wa kitabu hichi, bila shaka sura hiyo itakuwa imebeba maana kubwa sana, kwa sababu tunaambiwa kabla ya kusoma kitabu inatakiwa mtu aanze kusoma nini? Aanze kusoma utangulizi. Huyu mwenye kitabu amekiandika hichi kitabu kwa manhaji gani? Ameandika anataka nini? Kuna rumuz, kuna alama zimewekwa ndani ya kile kitabu, inatakiwa azifuate zile alama ili aweze kufahamu nini alichoandika bwana mwenye kitabu chake. Allah mtukufu ameifanya dibaji hiyo ilikuwa ni suratu Al-Fatiha, yani alhamdulillahi rabbil alamin, kuanzia bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho wa dhalin.
Hii yote kwa pamoja inaitwa dibaji ya Qur'an, utangulizi wa Qur'an. Muislamu anaposoma utangulizi huu inatakiwa ajue kwamba sura hii inabeba maana zote zilizopo ndani ya Qur'an. Na kwa ajili hii basi Allah subhanahu jalla jalalu ameifanya sura hii kuwa inarudiwa rudiwa katika sala tano tunazozisoma kila siku. Je, sura hii inabeba maana zipi katika maisha yetu ya kawaida? Tutajaribu kuweka katika niqat kwa kadri itakavyofungukiwa na atakavyotufungulia Allah subhanahu jalla jalalu, ili tuweze kupata faida katika yale ambayo yanabebwa katika maana za surati al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim ndiyo aya ya mwanzo katika surati al-Fatiha. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Tunaposema bismillahir rahmanir rahim, taskhiru, tunamuomba Allah subhana jalla jalalu akifanye kila kitu kuwa chini yetu kwa jina lake yeye Allah subhana jalla jalalu. Mtu anaweza kuitumia bismillahir rahmanir rahim kwa ajili ya kurahisisha kila jambo linalokuja mbele yake. Kwa hivyo Allah subhana jalla jalalu ajua ya kwamba Qur'ani ni kauli nzito, ya kwamba Qur'ani ni jambo kubwa, kama ilivyokuja katika surati Al-Muzammil kwamba tutakuteremshia Muhammad qawlan thaqila, neno lililokuwa zito sana. Qur'ani ni kauli nzito. Na Imamu leo ametusomea surati Al-Qiyama, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijua kwamba Qur'ani ni kauli nzito, basi ikawa daima inapokuja ile kauli anaiharakisha kusema. Akifundishwa bismillahir rahmanir rahim, na yeye anafuatisha haraka haraka. Ikaja aya katika Qur'ani, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Anaambiwa Muhammad, usifanye haraka kutikisa ulimi wako, tulie. Qur'ani ikiteremshwa ni juu yetu sisi kuithibitisha katika nafsi yako. Yani Allah anachukua ahadi kwamba yeye ataithibitisha Qur'ani katika nafsi yake, kwamba Allah anachukua ahadi ya kwamba Muhammad, wewe usishughulike masala ya Qur'ani kubaki katika kifua chako sio juu yako. Sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha Qur'ani wala hautasahau. Lakini Qur'ani ni kauli nzito sana. Kwa kuwa ni kauli nzito ambayo mwanadamu inataka awe katika uhuru wa nafsi, kwa kuwa ni kauli nzito ambayo inataka mwanadamu awe katika fikra iliyokuwa sawa, kwa kuwa ni kauli nzito ambayo ikiingia katika nafsi itakwenda kuvunja kila aina ya matamanio yaliyojaa katika nafsi ya mwanadamu, ambayo haiwezekani kwa kingine chochote kuvunja isipokuwa Qur'an. Ni lazima mambo haya yarahisishwe kwa jina la nani? Kwa jina la Allah subhanahu jalla jalaluhu. Qur'ani ni nzito kuliko mlima. Qur'ani ni nzito kuliko mlima. Qur'ani ni nzito kuliko jabali, mlima wa mawe au jiwe kubwa. Qur'ani ni nzito zaidi. Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Lau tutaiteremsha hii Qur'ani katika kilima, basi utaona ule mlima unapasuka pasuka na unarudi kuwa chini kwa kumwogopa nani? Kwa kumwogopa Allah subhanahu jalla jalaluhu. Sasa Qur'ani uzito wake huu unapoingia katika nafsi, ukaikuta ile nafsi sio muhaya, ikaikuta ile nafsi haijaandaliwa kupokea haya maneno ya Allah subhanahu jalla jalaluhu, basi inachotokea ni kwamba ile nafsi itazidi salaba, itazidi ugumu wake, itayakataa yale maneno, itayarejesha, kwa sababu asili ya nafsi ni kukataa kila lililokuwa la kheri na kukubali kila lililokuwa la shari. Kwa hivyo Allah subhanahu jalla jalaluhu anakutaka kwanza uirahisishe, uisahilishe nafsi yako, uishushe nafsi yako, uifanye nafsi iwe taia, yenye kukutii, uifanye nafsi ni yenye kukubali kuyapokea maneno ya Allah subhanahu jalla jalaluhu, yaingie ndani ya nafsi. Ikubali nafsi kuondosha ule uovu wake, Ule ususuavu na ubishi, na ikubalike nafsi ibaki katika njia ya sawa. Ndio Allah subhanahu jalla jalalu akakufungulia Suratul Fatiha kwa bismillahi rahmani rahim. Na Allah mtukufu ametupigia mifano ya kazi za bismillahi katika Qur'an. Nyote mnahifadhi kisa cha Sayyidina Nuh alayhi salam. Sayyidina Nuh amewalingania watu wake miaka mingapi Sheikh? 950. Katika Qur'ani imekuja alfan ila 50 ama, miaka 1000 isipokuwa miaka 50, yani miaka 950. Lakini mwisho wake Allah mtukufu akamteremshia wahai kwamba hawataamini katika watu wako isipokuwa waliokwisha kuamini. Watu wangapi walimwamini Sayyidina Nuh? Katika riwaya imekuja watu wasiozidi watu wangapi? 80. Kwa miaka 950 hawakuzidi watu 80 waliomwamini Sayyidina Nuh alayhi salam. Kilichotokea, Sayyidina Nuh akaomba dua kwa Allah subhana, la tadhar, usimwache yoyote minal kafirina dayara, usiache nyumba yoyote ya kafiri katika maisha haya ila uiangamize. Na akaomba dua yake maarufu, rabbi inni maghlubun fantasir, Mwenyezi Mungu mimi nimeshindwa, naomba uninusuru. Fafajarna al-ardha uyuna, Allah mtukufu anasema tukafungulia maji katika ardhi, ardhi ikatoa maji, maji yakawa yanapanda, halafu yakateremshwa na maun munhamir, maji yenye kuteremka kutoka mawinguni, ikawa maji yanakutana kutoka chini na maji yanakutana kutoka juu, ikawa ni tufani, gharka ikapita, hakuna kilichosalimika. Milima mikubwa mikubwa ambayo inafikia urefu au ziadi hata ya mlima Kilimanjaro, yote ikafunikwa, ardhi yote ikawa ni maji. Hakuna pahala unapoweza kuona ardhi yabis, vitu vyote vimefunikwa, vitu vyote vimekufa. Kwa wale waliokwisha kupanda boti au meli katika mabahari au katika maziwa, inakuwaje hali yake pale unapokuja upepo? Hal mawimbi ya bahari yanafikia mawimbi kama nyumba? Yanafikia hivyo? Kama yanafikia yakikuta meli na mawimbi ni makubwa kama nyumba, kuna kusalimika kwa meli hiyo? Jawabu hakuna. Lakini Allah subhana jalla jalalu anasema mawimbi ya wakati wa Sayyidina Nuh yalikuwa, yani Allah asema mawjun kaljibal, yalikuwa ni kama mlima, sio kama nyumba. Sisi tunasafiri ukitoka Zanzibar kuja Dar es Salaam tu, upepo mbaya, basi hatari yake si ndogo, watu wote ndani taabani, na huenda wimbi lake huenda halifiki hata ukubwa wa msikiti huu. Wimbi lake huenda halifiki ukubwa wa msikiti huu, lakini Allah mtukufu anasema mawimbi yaliokuwa yanapita wakati wa Sayyidina Nuh kaljibal, kama mlima, yani ni wimbi kubwa sana. Lakini pamoja na hivyo meli aliokuwa ameipanda au jahazi aliokuwa amelipanda Sayyidina Nuhu lilisalimika kutokana na mawimbi yale. Masir, ni siri gani iliyopelekea mawimbi yale kusalimika, iliyopelekea jahazi lile kusalimika? Naam, kudra za Allah subhanahu jalla jalalu. Lakini Allah ametutaka tuchukue nini? Sababu, au sivyo? Ni kudra za Allah, ni nguvu za Allah mwenyewe ndio kamwambia kwamba tutakuhifadhi, tengeneza. Lakini Allah mtukufu akampa sababu Sayyidina Nuh, na miongoni mwa sababu alizochukua alipokuwa akipanda ile meli alisemaje? Bismillahi majriha wa mursaha. Tunapanda hii meli bismillah, kwa jina la nani? La Allah. Bismillah, kwa jina la Allah. Majriha, kwenda kwake. Wakati inakwenda basi iende kwa jina la Allah. Wa mursaha, na kutua kwake, kusimama kwake, kutia nanga kwake, pia isimame kwa jina la nani? Kwa jina la Allah. Nini kinachopita jina la Allah katika maisha? Hivi mawimbi yanaweza akawa makubwa kuliko jina la Allah? Aljawabu la, mawimbi hayawezi kuwa makubwa kuliko jina la Allah.
Hivi maji yanaweza yakavuka jina la Allah? Jawabu la, maji hayawezi kuvuka jina la Allah. Kwa hivyo hakuna kinachoweza kuvuka jina la Allah mtukufu. Bismillah. Unamuona mtu ni mwenye huzuni, unamuona mtu ni mwenye shida, unamuona mtu ni mwenye tabu, tunamwambia wewe rudi katika jina la Allah mtukufu, mtaje Allah, sema katika jambo hili bismillah. Naanza biashara bismillah, ninafungua nyumba yangu nataka nikae bismillah, naifungua bismillah, sijui nataka kufanya kadhaa jambo kadhaa, nalianza bismillah. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba hata mtu akiwa katika maingiliano na mkewe asiende tu kama mnyama, ajiandae, afike pale aseme bismillah, Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Ewe Allah mtukufu, kwa jina lako naingia hapa, kwa jina lako. Mtoto azaliwe kwa jina la Allah, bismillah. Kisha aseme Allahumma jannibi shaitan, Allah nikinge na shaitani, jannibna, tukinge na shaitani, wa jannibi shaitana ma razaqtana, na ukinge, umkinge shaitani yule ambaye utakayeturuzuku, yani mtoto. Mtoto anazaliwa kwa jina la Allah mtukufu. Mtoto huyu shaitani hatomkaribia. Sayyida Maryam, wa inni u'idhuha bika min ash-shaytani ar-rajim. Anamwambia Allah mtukufu, mimi ninamkinga huyu mtoto kwa jina lako, kwako wewe Allah mtukufu, kutokana na shari za nani? Shari za shaitani. Ndio maana mtoto akizaliwa, baada ya kuzaliwa azaliwa kwa bismillah, na akitoka tu, jambo la kwanza Waislamu wanamfanyia nini hata kabla hajapewa jina? Wanamsomea nini? Wanamsomea adhana. Nini maana ile adhana? Sio adhana ya sala, ile sio adhana ya sala, ile ni dhikri. Ndio maana unaambiwa mwanamke anaweza akamsomea, hata mtu akiwa na janaba anaweza akaisoma, hata mwanamke akiwa na hedhi anaweza akaisoma. Hakuna ahkamu pale, pale ni dhikri. Atajiwa jina la Allah kwamba awe jambo la mwanzo kusikia katika nini masikio yake iwe ni jina la nani? Jina la Allah. Asomewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Anasomewa pale majina ya Allah, anasikia na yale majina ya Allah yanaingia ndani ya nafsi yake, ili akue katika fitra, akue katika Uislamu, akue katika kuwa chini ya taa ya Allah subhanahu jalla jalaluhu. Bali wengine wanasema hata ikiwa mtu amepata umajnuni, kapata wehu, baadhi ya watu wanapata na sara, wehu wa ghafla unamjia mtu unashangaa, madha asaba hadha al-insan, huyu mwanadamu amepata nini? Wanasema ukimsomea bismillah, msomee bismillah, yani kwa jina la Allah utulie, basi anatulia. Kwa ikhlas na iman na kuliegemeza jambo kwa nani? Kwa Allah subhanahu jalla jalaluhu. Bismillah. Walmahrum, na aliyenyimwa ni yule ambaye aliyenyimwa khairati hizi ambazo Allah subhanahu jalla jalaluhu ameziweka katika aya ya kwanza kabisa miongoni mwa aya za surati al-Fatiha. Na pia kimeletwa kisa cha pili katika Qur'an, na kisa maarufa kwamba Sayyidina Suleiman alayhi salam alikuwa ana jeshi la ndege na jeshi la majini na jeshi la wadudu na jeshi la binadamu. Siku moja anapita katika gwaride, anakagua jeshi la ndege, akakuta ndege mmoja hayupo. Ndege gani yule anaitwa? Anaitwa Hudhud. Anapita pale anamtafuta Hudhud, hampati. Anasema yuko wapi Hudhud? La adhbahanna, wallahi nitamchinja, au la yatiani, aniletee habari isiyokuwa na shaka ndani yake, aniletee habari ya yaqini, yani aniletee sababu ya yeye Hayupo wakati wa gwaride. Haijapita muda, yule ndege kaja. Kaja na habari gani? Kaja na habari kubwa. Anasema nimewakuta watu huko magharibi mwa dunia. Nimewakuta watu huko magharibi mwa dunia, yani sehemu ambayo zama jua linazamia, wanamwabudia Mola asiyekuwa Allah mtukufu. Hakuna shari katika dunia kama ushirikina, eh? Ushirikina ndio shari kubwa zaidi katika dunia. Allah mtukufu anasema katika Qur'ani kwamba inakaribia mbingu kuchanika chanika pale wanaposema kwamba Mwenyezi Mungu ana nini? Ana mtoto. Surati Maryam. Wanaposema Allah mtukufu ana mtoto, inakaribia mbingu kuchanika chanika. Ushirikina ndio dhambi kubwa sana ambayo Allah mtukufu anaasiwa katika dunia. Inna shirka la dhulmun adhim. Shirki ndio dhulma iliyokuwa kubwa sana mwanadamu kudhulumu nafsi yake. Na bila shaka ndiyo Allah anampa mtu riziki. Yaani anakupa riziki alafu anatupa riziki alafu tunamshukuru mwingine. Anatupa uhai alafu tunamwabudu mwingine. Anatukirimu alafu sisi tunaegemeza ile neema kwa mwingine. Dhulma wa ayu dhulma. Dhulma kubwa sana hii. Yule ndege amekuja na habari kwamba kuna watu wanafanya dhulma huko, wanamwabudia Mola asiyekuwa nani? Allah mtukufu. Wanaabudia nini? Wanaabudia jua. Sayyiduna Suleiman akaona hili ni jambo kubwa sana, ikabidi awaandikie barua wale watu, awapelekee, akawatumia ile barua na Hudhud, wakaisoma. Na walikuwa ni watu wenye nguvu, walikuwa ni watu wenye jeshi, na mtawala wake alikuwa mwanamke, anasema jina lake nani? Balqis. Yule mama alivyoipata ile barua, akaenda kwa watu wake kuwashauri. Wale watu wake wakasema, la, huyu Suleimani hawezi kutushinda sisi, tuna jeshi, tuna nguvu, tuna watu, tuna silaha, tutapambana naye na tutamshinda. Na hii ndio ilikuwa tabia ya wafalme wa wakati ule, ni kushindana, kupigana, hakuna kusalimu, kusema kwamba ninamsalimu, anasalimu amri, la, kulikuwa hakuna kitu kama hicho. Lakini ajabu iliyotokea katika zama hizi, ayuha al-ikhwa al-karim, ajabu iliyotokea katika zama hizi ni kwamba yule mama kabla hata hajamjua Sayyidina Suleiman, kabla hajatuma hata majasusi wa kwenda kupeleleza nguvu za Sayyidina Suleiman, alianza kustaslim mapema. Anawaambia watu wake, hakika wafalme wanapoingia katika miji huwa wanawafanya watu wake kuwa ni madhalili. Wale aizzata ahliha, wale watukufu wa miji ile huwa wanafanywa kuwa ni madhalili, wanaleta ufisadi katika ardhi. Tusipigane naye huyu, tusipigane naye. Unajiuliza, kitu gani kilichopunguza ukali wa mama huyo? Kitu gani kilichopelekea aache ile ada iliyokuwa katika zama zao za wafalme wanapigana kuongeza mamlaka zao, na akasema tusipigane na huyu Suleimani, twende tukajisalimishe kwake yeye. Kitu gani kilichopelekea haya? Aljawab, jawabu ni kwamba huyu mama alivyopelekewa ile barua, alipelekewa ile barua, lakini kwanza ilianza kwa jina la nani? La Allah subhana jalla jalaluhu. Allah anatuhadithia katika Qur'ani, anasema innahu min Suleiman, hakika ile barua ilikuwa imetoka kwa nani? Kwa Suleiman. Wa innahu, na kwa hakika kilichokuwa kimeandikwa ndani yake, bismillahir rahmanir rahim. Barua inaanza bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin, msije juu, nyote mwe chini na mnijie kwangu mmejisalimisha moja kwa moja. Kwa ile bismillah ikapunguza ukali wa yule mama, ikapunguza ukali wa wale watu wake, na wote wakaja kwa Sayyidina Suleimani wakiwa wamefanyaje? Wamenyenyekea. Leo hii inawezekana sisi tuna haja na shida mbalimbali kwa watu tofauti tofauti, waendee huku mwapigie na bismillah.
Unataka kazi mwanadamu, unakwenda unapeleka, unaenda na bismillah, unaingia mle ndani, mwambie Allah subhanahu jalla jalalu, natanguliza bismillahir rahmanir rahim, halafu ingia bismillahir rahmanir rahim, halafu nenda mwambie nataka kazi, bismillahir rahmanir rahim. Mashaka nyinyi mnaomba sadaka, unataka sadaka ya msikiti, nenda mwambie kwanza, ukipiga pale tu bismillahir rahmanir rahim, mzee tupe sadaka ya msikiti. Unapata sadaka ya msikiti, shemrisho ya kwako. Na si ajabu. Kisa cha tatu hichi kimekuja katika sira, ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale watu walivyowakata, walivyowapiga pata kile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka mitatu, wakawafungia katika sehemu ambayo wakasema tusile, msile kwetu, tusile kwenu, msioe kwetu, hatuowi kwenu, msinunue kwetu, hatununui kwenu. Waislamu wakakaa miaka mitatu hawana chakula, mpaka ikafikia baadhi yao kawa wanakula ngozi za mnyama. Anatoka mtu mmoja siku moja usiku anajisaidia haja ndogo, wakati anajisaidia akasikia kama kitu kinalia ta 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 ta, maana kuna kitu kigumu kigumu hivi. Akashangaa ni kitu gani hichi? Kwenda kufukua, wakakuta ngozi ya mnyama aliyokwisha kufa zamani, ngozi imebaki. Basi kile ndio kikawa chakula chao kitamu sana siku ile. Maisha yalikuwa yamefikia hadi la yutaq. Wakala majani wale waliokuwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa pamoja nao. Hata ilipokuja siku ya siku wanaenda kwenda katika Al-Kaaba, sehemu ambayo ilikuwa imeandikwa ule mkataba na yale maneno madhalimu yaliokuwa yamewekwa, basi walikuta pale wakakuta wadudu wamekula kila kitu isipokuwa kitu gani kilichokuwa kimebaki? Bismika Allahumma, kwa jina lako Allah. Na ikawa hiyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akishamwambia ami yake Abu Talib, akamwambia ule mkataba uliokuwa umewekwa tayari umeshaliwa na mchwa, isipokuwa limebaki neno moja tu, bismika Allahumma, kwa jina lako Allah. Na Abu Talib akatoka akawaambia Makureishi kwamba mkataba mliokuwa mmeuandika na mmeutundika katika Al-Kaaba umeshatafunwa na mchwa, hakuna kilichobaki isipokuwa bismika Allahumma, isipokuwa kwa jina lako Allah. Hicho ndio kilichobaki. Wakasema tukikuta ni hivyo basi hisari imeondoka, na tukikuta si hivyo basi haiwezekani, hisari haijaondoka. Wakaenda kufungua, wakakuta maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haki, kwamba yote imeliwa na mchwa isipokuwa neno bismika Allahumma. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nafikiri ni katika ghazwatu Dhatu Riqa, wakati wanarudi katika vita, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua upanga wake akauweka katika mti, akautundika upanga wake katika mti. Kisa maarufa. Alivyotundika upanga wake katika mti, halafu yake akalala. Watafaraka al-ashab, na masahaba wa Mtume wakafarikiana, wakaenda huku na huku, wakaenda tofauti tofauti, kila mmoja akatafuta kipembe chake, akafanyaje? Akapiga usingizi. Hakuna aliyebaki pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa sababu Bwana Mtume alikuwa na thika kwamba hakuna anayeweza kumdhuru katika maisha haya, wala hakuna anayeweza kumuua katika maisha haya. Kwa nini? Kwa sababu tayari Allah mtukufu alishamwambia wallahu yasimuka minan nas, Allah mtukufu ameshakukinga wewe kutokana na shari za watu. Kwa hakuna dhara litakalompata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na yaqini. Hata inasemwa kabla ya kushuka aya hii Mtume alikuwa amejichukulia walinzi, masahaba walikuwa wakimlinda. Baada ya kushuka kwa aya hii akawaambia, nendeni zenuni, tayari nimeshatoshelezwa, nimeshatoshelezwa, nendeni zenuni. Katoka yule wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala, akatokeza kafiri miongoni mwa washirikina, bedui, akafika akauchukua ule upanga wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu yake akautoa katika ghimdi yake, katika ile ala yake ile ya kuchomekea ile, akauchomoa.
Halafu akamwamsha Muhammad kwa jeuri. Muhammad kwa jeuri manake, kisha kamata upanga. Muhammad ananyanyuka, anamuona jamaa kakamata upanga, kamkamatia namna hii. Halafu anamuuliza kwa jeuri, man yamnauka anni? Anamwambia Muhammad, nani leo atakulinda kutokana na mimi nisikukate kichwa hapa? Mimi na wewe hapa tunafanyaje Sheikh? Nasema samihini, samihini, nisamehe. Mimi na wewe lazima tuende mbio hapo, tutafute namna ya kupigana mieleka. Lazima tuende mbio hapo. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ajua fika yake kwa nani? Kwa Allah. Basi alimtajia neno moja tu. Wajua alimtajia nini? Haya, man yamnauka anni, nani atakuzuia kutokana na mimi? Basi pale pale alisema Allah. Na aliposema Allah, na upanga yule bwana ukamdondoka. Ulivyomdondoka akaukamata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashja'u nas, shujaa kuliko wote katika watu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaukamata, halafu akamtazama yule bedui, halafu akamwambia man yamnauka anni. Haya, na wewe sema sasa, nani atakuzuia leo hapa sikukata kichwa? Inqalaba sihru ala sahiri, uchawi umemgeukia mchawi mwenyewe. Yule hana Allah, hana Allah yule bedui. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaye Allah, lakini bedui hana Allah. Waman kana Allahu ma'ahu kana ma'ahu kullu shay, yule ambaye Allah yuko pamoja naye kila kitu kitakuwa pamoja naye. Waman kana Allahu dhiddahu man yakunu ma'ahu, na yule ambaye Allah yuko kinyume naye nani atakuwa yuko pamoja naye? Haiwezekani, hakuna. Ilipofika habari hii, yule bedui akasema, akhun karim Muhammadi, hakika wewe ni ndugu mpenzi, irhamni, nihurumie. Mtume akhalla sabila, Mtume akamwacha, akamwambia nenda zako, Akamwambia nenda zako. Yule bwana akaondoka, akaenda akazunguka huko, sijui akakoga, akafanya nini. Baadaye akarejea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waqala ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka ya Muhammad rasulullah, nashuhudia ya kwamba hapana mola wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mtukufu, na kwamba wewe Muhammad ni mjumbe wa Allah. Binadamu inatakiwa ajue ubora na ukubwa wa hili jina la Allah subhanahu jalla jalaluhu, na kwamba kuanza jambo kwa jina la Allah subhanahu jalla jalaluhu ni baraka. Kuanza jambo kwa jina la Allah subhanahu jalla jalaluhu ni tawfiq. Kuanza jambo na jina la Allah subhanahu jalla jalaluhu ni rahma. Ya sahiba alhammi innal hamma munfarijun abshir bikhairin fa innal farija Allah. Ya sahiba alhammi innal hamma munfarijun, ewe mwenye matatizo jua ya kwamba matatizo yameondoka. Abshir bikhairin, jipe bishara, furahi, khairi inakuja. Fa innal farija Allah, hakika mwenye kutoa faraja ni nani? Ni Allah subhanahu jalla jalalu. Inakutosha wewe tu useme bismillah. Na katika sunna ni kusema bismillah, na si vibaya mtu akasema bismillahir rahmani rahim, lakini akisema tu bismillah inamtosha. Akisema bismillah inamtosha. Akisema bismillah inamtosha. Lakini akisema bismillahir rahmanir rahim jaiz, inajuzu. Akisema bismillahir rahmanir rahim jaiz, inajuzu. Hii ni faida ya kwanza ambayo tunaipata mtu kwa kwanza na bismillah. Faida gani? Tunasema ni taskhir. Unavifanya vitu viwe mufaa, viwe vinakusikiliza wewe. Kile unachokitaka kiwe kinakusikiliza wewe. Kile unachotaka kiwe, uanze na bismillah. Lakini pia bismillahir rahmanir rahim ni tawfiq. Maana wewe unakuwa umelichukua jambo umempelekea nani? Allah subhanahu jalla jalalu, kwamba la haula li wala quwwa indi illa bika wa minka subhana, kwamba sina nguvu mimi isipokuwa kutoka kwa nani? Kwako wewe Allah subhana. Nilinde na kila shari, nilinde na kila balaa. Kwa umelichukua jambo lako umempelekea nani? Allah subhana jalla jalaluhu. Katuhadithia ustadhi wetu Ustadh Saleh Bajo, hadha Jazair, mtu wa Algeria huyu, Mizab, kilomita 600 kutoka mji mkuu wa Algeria, anakaa katika mji wa Mizab. Insan mutaallim muthaqaf. Anasema anamjua yeye mmoja wa bibi kizee kwa mwaka wa mwanzo mahadi Istiqama Zanzibar, anatuhadithia hili. Anasema anamjua yeye mmoja wa bibi kizee katika sehemu yao ile ya Mizab, ilikuwa hafanyi jambo lolote isipokuwa lazima aanze na nini? Na bismillah. Jambo lolote lazima aanze na nini? Na bismillah. Kila kitu bismillah, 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 bismillah. Watoto wa dijitali hawa siku hizi likawakera. Kwa kila kitu bismillah, bismillah. Itakusaidia nini bismillah? Watoto wa kidijitali hao wenyewe wanaamini kwenye nini? Kwenye tajriba. Anakwambia kanuni inasema hivi, papa. Sunan kaunia zinasema hivi. Haiwezekani bwana. Haiwezekani kwako wewe. Sio kwa nani? Kwa Allah mtukufu. Hizi haya mambo tunayoona duniani, haya mambo tunayoona duniani haya ambayo sisi tunaona haiwezekani, haya kwa Allah mtukufu yanawezekana. Kwa sababu hizi kanuni zimewekwa, zinakuja kwetu sisi. Yaani zinatuhukumu sisi, hazimhukumu nani? Allah mtukufu. Kanuni hizi zinazoendesha ulimwengu hizi, kwamba kwa mfano ukirusha kitu juu kinakwenda juu, kinarudi chini, kinarudi chini. Lakini kanuni hii kwa nani? Kwa binadamu, sio kwa Allah. Allah akiamua cha juu chende juu na kinakwenda juu, wala hakuna mushkila, au sivyo? Hakuna mushkila juu hilo. Baadhi ya watu wanakuambia miraji bwana haijathibiti. Kwa nini haijathibiti? Akwambia itakuwaje Muhammad aende mara moja, sijui hivi na hivi. Hajui kwamba hizi kanuni sio kanuni hizi kanuni haziendi kwa Allah mtukufu bwana. Hizi kanuni ni za kwetu sisi tu hapa. Na kuna baadhi ya watu wakiambiwa Sayyidina Yunus ameliwa na nani? Na chewa. Akiambiwa Sayyidina Yunus ameliwa na chewa na samaki, wanasema haiwezekani. Kwa nini? Anasema la, kwa sababu akiliwa na chewa akiingia tumboni atasagika sagika. Haya, ukiwauliza Allah mtukufu anasema faltaqama hulhut, samaki amefanyaje? Iltaqama. Nini maana iltaqama katika lugha ya Kiarabu? Amemmeza. Neno iltaqama maana yake amemmeza. Unajua kumeza, kama mtu anakula ugali wa muhogo anaumeza hivi, anautia katika maharagi hivi, alafu akiupitisha mdomoni unapita free mpaka tumboni, au sivyo? Ugali wa muhogo unamezwa, unapita mpaka tumboni, umemezwa. Iltaqama. Au ukimuuliza maana iltaqama, anakwambia unajua yule samaki yule alimweka mdomoni hapa, hakummeza yule, alimweka mdomoni, halafu alipoanza kuweka mdomoni pale pale mdomoni, samaki huwa anachuja hewa, kwa sababu kwenye maji kuna hydrogen. Maji ni mkusanyiko wa hydrogen na nini na oxygen. Kwa hiyo samaki amepewa matezi yale, mapezi sijui matezi yale ya pembeni, kazi yake yale ni kuchuja nini? Hewa. Hydrogen inatolewa, oxygen inaingizwa. Si ndio tunavyofundisha kwenye sayansi, au sio? Kwa hiyo ile oxygen ilipofika mdomoni, ndio Saidina Nuhu akawa anapumua kwa oxygen ile, ndio akaendelea kuishi. Mtu asokuwa na elimu sasa, mtu asokuwa na elimu mtu mjinga akiambiwa hivi masha Allah, halafu anaambiwa unaona bwana, Qur'ani inaendana na science hii bwana. Akitoka hapo anasema Allah Allah, hakika hii ndio dini. Wajua nani hao kazi yao kutafsiri hivyo? Mahmadia, Makadiani hao. Makadiani, mmewasikia Makadiani eh? Wanasema utume unaendelea, mtume wao amekufa chooni kwa kipindupindu, Ahmed Mirza Ghulam. Wapo wanawadanganya watu msikitini, wanaweka shasha, wanaonyesha mpira wa Simba na JKT Ruvu sijui na nani, wanawaambia hakuna tabu.
Tumekwenda sio, tumetembelea tempo lao, maana sio msikiti, tumetembelea jumba lao la ibada. Tumekwenda Arusha katika moja ya harakati za dawa, tukafika tukawa tunatafuta sehemu kuna msikiti tupate kwenda kufanya haja za kibinadamu. Hatujaupata bwana, mara kama Mwenyezi Mungu akataka tutokeze, kuja kutokeza tukaona jumba la ibada la Ahmadiyya. Nikamwambia rafiki yangu nilikuwa naye mmoja wa vijana aitwa Abdul Aziz Al-Batrani, nikamwambia hebu tuingie humu humu leo. Makafiri hawa wacha tukawatia hasara hata kwenye vyuo vyao. Tukaingia, kuingia mle ndani tunaona mle ndani kumebandikwa mapicha msikiti mzima. Hapa kawekwa huyo dajali wao Mirza Ghulam Ahmed, pale kawekwa sijui nani, msikiti mzima na maua yamepandwa kama kanisani. Sisi tukawaambia tunataka zetu kwenda posta bwana. Tukaingia zetu posta, tukafanya mambo yetu, tukatoka. Tempo lao. Yapo wanasikia wana harakati pembezoni pembezoni mwa mji. Na walikuwa na harakati kubwa zamani, wameondoka ondoka. Basi wakiwajia watu wajinga na tafsiri hizi, wanaona ndio nini? Wanaona ndio dini hii bwana. Ah! Tazama watu wanavyotafsiri kisayansi. Na mimi nimewahi kusoma nilipokuwa bado sijaingia hata mahali istiqama zamani. Nimewahi kusoma, nilikuwa natafuta tarjama ya tafsiri ya Qur'ani ya Kiswahili, nikaipata tarjama ya Makadiani. Unajua Makadiani ndio watu wa pili kutarjimu Qur'ani, eh? Mnajua hivyo? Hawa Makadiani, hawa makafiri wa Kikadiani hawa ndio watu wa pili kuitafsiri Qur'ani kwa Kiswahili. Mtu wa kwanza aliyotafsiri Qur'ani kwa Kiswahili padri wa kanisa la minara miwili Zanzibar, anaitwa Padri Del. Yeye alifasiri Qur'ani lakini hakuweka Kiarabu ndani yake, aliweka Kiswahili tu na akabadilisha alobadilisha. Makadiani wakasema sisi tuna mradi wenyewe potofu, mashaitani wanarudiana wenyewe. Kwa hiyo shaitani mmoja wa Kikadiani wakaandika wao tafsiri, wakamrudi yule padri nani, Padri Del, na wao wakabadilisha yale walobadilisha ili yaendane na dini yao, yaendane na dini yao ya Kiahmadia ya Kikadiani. Nimesoma tarjama ya Padri Del, alhamdulillah, nimewahi kuipitia zamani kabla sijaingia mahali, na nimesoma ya Makadiani. Halafu ndio baadaye akaja nani, Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, naye akawarudi wa nani, makafiri wa Kikadiani, akatunga naye tarjama yake ambayo ndio imeenea Afrika Mashariki. Halafu baadaye jitihada za mwisho imekuja tarjama ya nani, ya Sheikh Ali Muhsin Al-Barwani, lakini kabla yake ametanguliwa na Mashia, wana tarjama yao wanaita tarjama safi au tafsiri safi kama hivyo. Nimeisoma pia kidogo, nayo inayo walioyaweka na wao, lakini sio majali ya kuyazungumzia. Ndio baadaye amekuja Sheikh Abdullah Ali Muhsin Al-Barwani pamoja na baadhi ya intikadati ambazo zilizopo ndani za kiitikadi, maana ina matatizo matatizo na yenyewe kidogo ya tafsiri ya Sheikh Ali Muhsin Al-Barwani ina matatizo matatizo, kuna baadhi ya aya kidogo zimekwenda sivyo katika tarjama, lakini ndio nzuri yao, ndio nzuri yao ile toka mwisho maana yake, au sivyo? Ndio nzuri yao, lakini ina matatizo hasa mashekhe wakadiriki wakatoa tarjama iliyokuwa bora. Sheikh Juma Al-Mazrui anaandika sasa hivi tarjama nzuri akitegemea tarjama ya Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi ya Kiswahili, hasa ikatoka na tukastafidi inshallah. Sasa walipomrudi, wakati nasoma siku moja ile tafsiri yao hapa Kadiani, nikaingia kwenye ile aya inayosema wama qataluhu wama salabuhu, wanamzungumzia nani? Saidina Isa, kwamba hawakumuua, hawakumsulubu wala hawakumuua. Sasa itikadi ya Makadiani nini ni kwa Nabii Isa? Wenyewe wanasema Nabii Isa hakufa msalabani, wanasema aliwekwa msalabani lakini hakufa. Basi wamekuletea tafsiri pale, wanasema alichomwa mkuki wa mbavu. Alivyochomwa mkuki wa mbavu, sijui akatoka maji maji, sijui na damu. Wale watu walivyokuja wakamshusha kwenye msalaba, wakadhani kwamba ameshakufa, ndio wakamchukua wakaenda wakamzika, na uhakika ni kwamba alikuwa hajafa. Basi hiyo ndio kauli yake Allah mtukufu, wama salabuhu wama kataluhu, yani ma salabuhu, hawakumsulubu mpaka kufa, lakini walimsulubu tu, ndio wanavyodai wao Makadiani. Kwenye tafsiri yao ipo, ukiitafuta utaipata na utaikuta hiyo aya. Wapotofu. Kwa hiyo ukienda ukisoma wanakuletea hizi hakaiki za kisayansi sayansi, wanapindisha pindisha hivyo. Jihadhari sana na watu wapotofu. Umefahamu eh?
Anakuona mtu hujui, anakuambia kama hivyo oxygen sijui nini na nini, na wewe ndio unaona ha ndio Mauislamu. Watu wengi sana wamepotezwa kwa njia hiyo. Sasa Allah mtukufu anasema faltaqamahu alhutu. Nini nilichokuwa naongelea? Naongelea kwamba hizi kanuni za kimaumbile hizi kwetu, sio kwa nani? Kwa Allah. Allah ndo ameweka hizi kanuni, akitaka kuzibadilisha anafanyaje? Anabadilisha, wala hakiwi kitu, na anaweza akabadilisha wala kisiwe chochote katika dunia. Ala kulli hal, yule bibi alikuwa kila siku, tulikuwa kwenye kisa cha yule bibi wa Kialgeria kule, au sivyo eh? Yule bibi alikuwa ameweka kila akiweka kitu bismillah. Watoto wa kidijitali hawana athirika na fikiri za kikadiani hao. Kila kitu anataka maakula, hili linaingia akilini, haliingii. Ambia hata mimi nina akili zangu bwana. Wewe ukiingia kwenye Qur'ani weka akili zako huko, wewe msikilize Mungu anavyosema. Allah kasema sami'na wa ata'na, bas, hatuna kingine si. Mtoto yule akachukua pesa, binti akampa bibi yake, akamwambia bibi, tafadhali nihifadhie hizi pesa. Yule bibi akachukua zile pesa, yule mtoto anamtazama, akazunguka nyuma ya nyumba, akachimba shimo hivi halafu akafanyaje? Akazifukia akisema bismillah, akaziweka. Halafu akazifukia, akachukua jiwe akafunika juu yake kama alama, asije akasahau. Yule bibi alivyoondoka, sheitani yule wa kike akatoka naye akazunguka nyuma, akafukua, akatoa zile pesa, akaenda akaziweka zake ndani. Akasema tuone bismillah yake itamfaa nini. Sheitani eh? Hata imepita siku tatu, yule binti akarudi kwa bibi yake. Haboti, bibi, naam, bi, naam, nataka ile amana nilokupa. Akasema nisubiri mwanangu. Kibibi cha watu kikajizungusha nyuma ya nyumba pale, kwenda pale akakuta jiwe lake lipo kama lilivyokuwa alama, akafungua, anaanza pale kwanza, akaanza kupiga bismillah. Amana, amana kapewa nani? Kapewa nani amana? Kapewa Allah. La tadhi'u indahu alwadai'u. Kwa Allah mtukufu amana bwana hazipotei. Kwa Allah mtukufu amana hazipotei bwana. Akapiga bismillah, basi ile kwanza kufukua, akakuta kile kifuko cha pesa kipo mle ndani. Haya sio mambo ya kutunga, haya ni mambo anatuhadithia mtu kayashuhudia, maana yake kayaona, sio mambo ya kutunga. Nimekutajieni na jina la mtu aliyeshuhudia. Amekuta kile sura ile kifuko cha pesa mule ndani kimo. Yule binti kashangaa, akapigwa na butwaa. Ah! Katoka mbio anakwenda ndani kukikagua kifuko cha pesa alipokiweka hajakikuta bwana. Hey, Allah mtukufu kashafanya mambo yake. Wewe huwezi kumwibia Allah mtukufu bwana. Wadae ile bwana ile. Ile amana akapewa Allah mtukufu ile. Au sivyo? Na mfano wa kisa kama hichi, kisa kimeandika katika kitabu cha Iqra. Kwa wale wanaosoma madarisi hapa, nitamwambia hata Sheikh Mrisho akuonyesheni kitabu cha silsila katika vitabu vya lugha ya Kiarabu vilivyokuwa vikisomeshwa zamani, kitabu cha Iqra juzuu ya 5. Kuna kisa cha mwanamke ambaye pia ilikuwa kazi yake daima ni kusema nini? Bismillah, bismillah, bismillah. Hichi sijui ni kweli au si kweli, lakini kimeandikwa kwenye hicho kitabu nilichokutajieni eh? Hichi nilichokutajieni mwanzo nimekutajieni na mtu alituhadithia. Hichi cha pili na kitabu nimekutajieni. Yule mwanamke daima yeye anasema bismillah, bismillah, bismillah. Ikatoka mara moja mumewe anakasirika, kwa nini wewe kila kitu bismillah? Wanaume wengine mashaitani. Taban na wanawake wengine pia mashaitani. Siambiwi ni wasema wanaume peke yao. Wanaume wengine mashaitani na wanawake wengine mashaitanati. Akakutana bwana, anamwambia kwa nini wewe kila kitu bismillah, bismillah? Itakusaidia nini bismillah? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, idha jaakum man tardhauna dinahu wa khuluqa, dini na tabia. Mtu asichukue mtoto wake akampeleka kwa mwanamume asiyekuwa na dini wala nini wala tabia, japo kuwa imekuwa ni nadiri sasa hivi. Sasa hivi imekuwa wanawake ni biashara eh?
Baba anafanya biashara mabinti zake, anamfanya biashara binti zake, hakuna ghira. Biashara gani? Anasema unafikiri mimi nimemlea bure bure huyu? Nimemlea kwa tabu bwana. Ala, kwa hiyo ulimlea ili upate kurejeshewa malezi yako kwenye mahari eh? Watu wamefikia hadi ambayo hata wale majahilia waliopita nyuma hawakuweza kufikia hadi hiyo. Kesi nyingi sana, kesi nyingi sana. Baba anamwambia mtoto wake, sikuozeshi. Kwa nini uniozeshi? Anamwambia kwa sababu ukishakwenda kwa mumeo, mshahara unaopata kazini utakuwa unapata kwa mumeo. Mimi nitakuwa napata nini? Wa ila tuandikiane mkataba bwana. Mkataba gani? Anamwambia niandikie, tuandikiane mkataba, mkataba ya kwamba hata ukienda kwa mumeo mshahara wako nusu kwa nusu utakuwa unanipa mimi. Binti anaona anataka kuolewa, maskini ya Mungu eh. Anataka kuolewa. Binadamu naye ana mahitaji ya mwili wake ambayo haiwezi kutimizwa na mzee wake, au sivyo? Anaamua kubali. Baba anakula dhulma, anakula dhulma. Mwache mtoto ampe baba yake antibi nafsi, yeye mwenyewe kwa hiari yake, au sivyo bwana? Baba yake ampe. Kisha saada ya mwanadamu, saada ya mwanadamu, baba inatakiwa akae amtafutie binti yake sehemu atakayoweza kukaa na dini yake. Sisi tunawajua mabinti wamesomeshwa mashaallah dini, wamekwenda kuozeshwa kwa watu walevi, na wenyewe wamekuwa walevi. Anataka kutoka na hijabu zake, anamwambia usitie aibu mie, unakwenda wapi na majuba yako hayo? Nenda kavae suruali huko. Mwanamke anavisha suruali. Binti alikuwa hafidh al-Qur'an al-Karim, mwenye kuhifadhi Qur'ani, amesoma sheria, kasoma chuoni. Binti alikuwa masha Allah katika dini, anatolewa bichwa wazi, anatolewa hivi, anatolewa hivi. Na wengine, huyo ndo alosomeshwa. Wazazi wengine ndo wamekuwa hawasomeshi kabisa watoto wao, eh? Wanapelekwa maskulini tu. Skuli inaishia wapi? Skuli inaishia wapi? Kaburini tu. Anakwenda anasoma, anakwenda anakwenda, akimaliza anakwenda kwa mifupa mitupu kwa kaburini. Kule atasaidiwa na nini kama hakupewa dini yake? Na ndo wengi wengi, ndo wengi. Imekuwa leo masomo ya dini kama kwamba ni haki ya maskini, bali nao maskini wamekuwa hawataki kuisoma dini pia. Kila wote unataajab. Ukienda skuli moja ukienda utawakuta watoto wanaosoma wangapi? Skuli moja tunaweza kukuta darasa moja lina watoto 200, au sivyo? Tanzania nzima wote wanasoma na wote wako arts, wengine wako science, na wote wanataka kuwa dokta, na wote wanataka kuwa mhandisuna, na wote wanataka hawa watu wote hawa. Hiyo serikali ya kuwapa kazi iko wapi? Hizo nchi zilizoendelea hazijafikia huko, au sivyo? Ukienda huko Uingereza hakuna. Sijuzi hapa Ufaransa wameandamana. Wanagombania nini? Maisha yamekuwa ghali, mkate umepanda bei. Ufaransa nchi babu kubwa, au sivyo? Vurugu haitakuwa Tanzania. Sasa mwanadamu lazima azingatie kwamba haya maisha yana mwisho, haya maisha yana mwisho. Mtu asikae anajenga dunia tu, lazima aikumbuke na nini? Na akhera. Na mtu asimtazame mwingine, aitazame nafsi yake. Haitazame nafsi yake. Watu wamekaa wanajenga dunia tu. Na huu ujumbe pia wanaambiwa hata watu wenye kumiliki maskuli, hawa wanaojenga maskuli wanaoita ya Kiislamu hawa. Sisi hatuko dhidi ya maskuli ya Kiislamu eh. Hatusemi kwamba watu wasijenge maskuli ya Kiislamu, wajenge hasa, lakini yawe ya Kiislamu kweli. Isiwe watu wanaotumia Uislamu kwa ajili ya kupata nini? Faida za nini? Za dunia. Skuli ngapi unaambiwa za Kiislamu hata vipindi vya dini hakuna? Skuli ya Kiislamu hiyo hata kipindi cha dini hakuna. Ngapi? Nyingi. Ukienda unakuta jina kubwa Islamic Seminary, Islamic Boarding, Islamic Primary, Islamic. Na ukiingia ndani empty screen, hamna chochote. Na vile vile tunaziambia baadhi ya jamia. Leo Waislamu wana jamia nyingi sana, au sivyo eh? Jamia nyingi sana, lakini ukitazama jamia zenye kushughulikia madaris za Qur'ani ni ngapi? Chache, hakuna. Chache. Na mtu akiweka madrasa ya Qur'ani anaweka kwa haya na aibu. Bas. Kwa haya na aibu. Maana jitihada zake zote hazipo kwenye ile madrasa ya Qur'ani. Jitihada zake zote zipo kwenye maskuli. Bas.
Na yote haya yamesababishwa na nini? Yamesababishwa kwamba wanachukuliwa watu wasiokuwa na mitazamo ya kidini, wanawekwa kwenye jumuiya zilizokuwa za kidini. Mtu amezama katika mariba, mtu amezama katika wizi, mtu amezama katika, yuko katika dunia 100 kwa 100. Anaweza akachangia mipira, anaweza akachangia kampeni za chama fulani, anaweza akalipa kodi mabilioni ya mapesa, anaweza, lakini mwambie tulipie huyu mwalimu wa Qur'ani 70,000 tu kwa mwezi, anakwenda mbio. Anakwambia maisha magumu sana bwana, maisha magumu sana. Lakini wakija tu watu wa siasa, bwana wewe tunataka milioni 300 kwa ajili ya gari yetu ya safari ya kampeni, utasikia mpaka na kwenye magazeti yametoka fulani kachangia kampeni za chama. Kuna watu wanamiliki mipira ya miguu, nini hizo wanaita klabu za mipira ya miguu eh? Wanamiliki klabu kamili kamili. Ukimwambia babu wewe unaimiliki klabu, mbona hatujasikia hapo unamiliki madrasa? Akijenga msikiti wa Istihya ria na kinginecho, hana kingine. Nimetoka katika maudhui, ngoja nirudi na maudhui. Nilikuwa naongelea kwamba huyu mwanamke alikuwa mwanamke mwenye dini. Mwanamke alikuwa mwenye dini. Kila anapoanza jambo anasema kwa bismillah. Kila anapoanza jambo anaanza kwa bismillah. Yule mkewe akasema, yule mumewe akasema huyu mwanamke anataka kumchezea. Siku moja yule mwanamke amevua pete yake, alikuwa ana pete, halafu akaiweka pahala akasema bismillah. Yule mwanamume akaichukua ile pete akaenda nayo wapi? Baharini. Akaenda nayo baharini, akaitupa ile pete baharini. Halafu akasema tutamuona. Basi yule mwanamke ana habari, ameitafuta ile pete pale hajaipata. Muda umepita. Hata siku moja mume wake ameenda zake, hata siku moja mume wake amekwenda zake pahala akanunua samaki. Kuja naye yule mwanamke anamchana katikati, anaikuta pete yake imerejeshwa katika ndani ya yule samaki. Yule samaki alimeza, Allah mtukufu kampeleka yule mume kainunua, na yeye mwenyewe ndo kaileta pale, kampa mwanamke. Mwanamke anaichana anasema alhamdulillah, pete yangu imerudi. Anamwambia mume wake, bwana, pete yangu imerudi katika samaki. Mume anashangaa, anaambia ni katika barakati za bismillah. Time wala ha? Sijaimaliza hata hiyo bismillah yenyewe basi. Dakika ngapi kwani? Tayari shafika yani? Nzeni. Basi nipeni dakika 5 nimalizie kidogo. Mashekhe, naombeni dakika 5 nimalizie. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim, ambayo ni aya ya mwanzo katika ayati za Surati al-Fatiha, aidhan pia ni tawfiq. Bismillah, jina la Allah mtukufu ni tawfiq. Mnaiona hii Qur'ani ambayo tunaitumia hii Qur'ani, sio? Allah mtukufu ameifungua kwa maneno gani aliyoanza mwanzo? Katika surati al-Baqara, baada ya bismillah surati al-Baqara ameanza amesemaje? Alif Lam Mim, au sivyo? Nini maana ya Alif Lam Mim? Maulama wametofautiana, au sivyo? Lakini wengi wanasema Allah mtukufu alikuwa anawapiga challenge washirikina, eh? Anawapiga challenge, anawaambia mnaiona hii Qur'ani? Hii Qur'ani bwana imetengenezwa kwa herufi ambazo mnazijua, Alif B T, ambazo tunasoma kila siku chuoni, alifun baun taun thaun jimun ha, au kisomo cha huku kwetu bara, alif B T Th jim ha, au sivyo? Anawaambia hii Qur'ani bwana imetengenezwa kwa herufi hizi. Anawaambia sasa, kama na nyinyi ni mabingwa, leteni maneno mfano haya. Hawawezi, au sivyo? Hawawezi. Fa in lam taf'alu walan taf'alu fattaqun nar, ikiwa hamwezi kufanya na wallahi hamtaweza. Tahaddi. Allah aliwaambia leteni Qur'ani yote, hawawezi. Akawaambia basi leteni sura moja, hawawezi. Akawaambia basi leteni aya. Allah mtukufu, aya, ufupi wa aya ni nini? Mudhammatan. Aya ndio aya fupi kuliko zote katika Qur'ani. Mudhammatan, aya Anawaambia leteni aya kama hii, hawawezi. Walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata wakisaidiana baina yao na wao hawawezi. Unashangaa, kwani haya maneno yana tofauti gani na hizi alif ba ta tha? Haya maneno yamekuja bismillah, yameanza na nini? Bismillah, yameanza kwa jina la Allah. Yani ikishaingia bismillah katika kitu, hiyo kitu tena hakuna, ni muntaha alghaya. Sayyiduna Musa alayhi salam amekuja na bakora, na wale wachawi wamekuja na vikamba kamba, wakatupa vile vichawi vikageuka nini? Nyoka. Hata Sayyidina Musa akafanyaje? Akahofu. Faaujasa fi nafsihi khifatan Musa, ikamjia hofu katika nafsi Sayyidina Musa, akawaambia Allah akamwambia la takhaf Musa, usiogopi, innahu la yakhafu ladayya almursalin. Kwa mimi bana mitume hawafanyaje? Hawaogopi bwana. Akamwambia alqi ma fi yaminika, tupa na wewe kilichopo katika ile ni nyoka ile. Alipoitupa ile ni bakora, alipoitupa ikageuka nini? Nyoka. Kwa nini imegeuka nyoka? Kwa sababu ile ni nini? Imetupwa bismillah, kwa jina la Allah mtukufu. Na yale mengine ametupwa kwa bismi nani? Wale wakasema kwa jina la Firauni, kwa jina la nani? Firauni, sisi tutakuwa ni wenye kushinda. Lakini huyu akatupa bismillah, kwa jina la Allah. Fakana Allahu wal ghalib, ikawa Allah mtukufu ndio mshindi, wala ghalib alayhi, na hakuna wa kumshinda Allah mtukufu. Ukichukua hizi maana, ukichukua. Kwa hiyo bismillah ni tawfik, ndugu zangu. Mtu anataka tawfiki katika mambo, basi aanze kwa nini? Kwa bismillah. Unataka baraka, anza kwa bismillah. Unataka rahma, anza kwa bismillah. Wala usimsikilize. Na wallahi mimi baadhi ya watu nawashangaa sana. Nawashangaa vipi? Akija kutusalisha basi utamuona yeye anaanza kutusomea alhamdulillah bismillah. Ya rajul, bismillah imepeleka wapi? Unaogopa gani na bismillah wewe? Wewe imekukera nini bismillah? Kwa nini uiache bismillah? Alhamdulillah rabbil alamin, toka. Waraja mwingine atusome bismillah. Mtume kaitaja bismillah, masahaba wameiandika bismillah, wewe unakuja unaisoma bismillah, na mwingine hata kwenye sura zingine hizi. Ni hamjaisikia, hamjawahi kusikia mtu anakuja anaanza tu inna a'tainaka al-kauthar. Kwa nini uanze inna a'taina? Wewe bismillah imekukera nini? Imekuibia nini? Ukimuuliza hii bismillah Qur'ani sio Qur'ani, na akisema sio Qur'ani amekuwa kafiri mshirikina. Atakwambia Qur'ani. Sasa kwa nini uiache? Kama sio kutaka kuleta vurugu tu, kwa nini uiache? Na ukimkuta huyo huyo ambaye anaikata bismillah huyo huyo, utamuona ni mutashaddidi kwenye amin. Mutashaddid. Sisi hatusemi wala wanaosema amini hiyo madhehebu yao, au sivyo? Wao na madhehebu yao kwa namna walivyofundishwa, lakini mimi ninavyojua kwamba hata ndugu zetu Mashafii hawana tashaddudi katika masala ya amin, hawana tashaddud. Alhamdulillah, tunasali nao katika misikiti yetu na sisi tunasali katika misikiti yao, wala hatugombani wala hatusemani. Hawana tashaddud. Na wala maibadhi hawana tashaddudi katika wale wasiosema nini au wanaosema amin. Wala huwezi kusikia mwibadhi mmoja akanyanyuka akasema msikitini, nyie mashafi nyie msiseme amin msikitini kwetu. Hata kwa swai baadhi huyo ana mambo yake, ibadhi hawasemi. Lakini utamuona huyu bwana anayekataa bismillah anaweka tashaddudi hizo katika amin. Hata inaweza ikakaribia akakupiga ngumi, anakwambia huyu sio mtu wa sunna bwana. Kwa nini? Kwa sababu eti haitiki amin. Namwambia haya, wewe tukikuchukulia amin unaisema tashaddudi na bismillah, ipi iliyoandikwa kwenye Qur'ani? Tunamwambia soma Qur'ani hii hapa. Bismillah. Ukifungua tu aya ya kwanza inamsuta. Ikifungua tu Bismillahir Rahmanir Rahim, tunamwambia haya, sasa wewe tutafutie mwisho wa dhalina pale amin ambayo wewe unaweka tashaddudi. Taban mimi sisemi mashafi, mnifahamu au sivyo? Mimi sisemi mashafi. Mimi nasema mashafi wenyewe wanaitika amin, imethibiti kwa madhehebu yao kwa Imam Shafi. Lakini na wao wana khilafu katika mambo mawili. Jambo la kwanza, waitike kwa sauti au sio kwa sauti. Imam Shafi mwenyewe anasema mashafi wasiitike kwa sauti. Imam Shafi mwenyewe katika kitabu chake cha Al-Umm kwamba mashafi wasiitike kwa sauti. Hiyo ndio madhhabu ya Imam Shafi mwenyewe. Walokuja baada ya Imam Shafi ndio walioleta mambo ya kuitika kwa sauti kubwa.
Amin, sio madhehebu ya Imam Shafi. Imam Shafi watu wanaitika kidogo tu amin basi, na hivyo hivyo Mahanafi unaitika kidogo tu amin, na hivyo hivyo Mahambali unaitika kidogo tu amin. Kisha wana tofauti, imamu aitike au asiitike. Hii ni madhehebu yao. Leo hatupo katika kuchambua haya, tunaweza sisi kuileta madhehebu ya Shafi, na wapo maibadhi walioandika vitabu vya madhehebu ya Shafi. Sheikh Khalfan Tiwani, Allah mtukufu amhifadhi, ameandika kitabu kinaitwa Hayya ala Salah. Mimi nawahusia maulama wa Kishafi, kama watanisikia hapa au wanaosikia kwenye wanaosikiza Facebook au watakaotumia kwenye YouTube, wachukue kitabu cha Hayya ala Salah cha Sheikh Khalfan Tiwani, muibadhi, lakini ameiandika madhhabi ya Shafi nzuri kabisa kwa mujibu wa vitabu vinavyotegemewa katika madhhabi ya Shafi, kwa sababu tuna mushkila wa Ahlus Sunna wal Jamaa mashafi kutokujitambua, wakawa wanapelekeshwa na wanani hawa ambao wanakuwa mutashaddiduna, wasijua madhehebu za watu. Kitabu kizuri sana kinaitwa Hayya ala Salah. Hata maibadhi anayetaka kujua sana ya ndugu zetu mashafii, basi akisoma hicho kitabu, kitabu kizuri sana sana zaidi ya sana, na hakina rai ya ibadhi hata moja. Kama ipo basi ameiweka kwenye hamish, kwenye hamish yani chini footnotes kule ndo ameandika hapa maibadhi wanaona hivi, kama alivyofanya Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi kwenye kitabu cha Sala cha kidogo kile kinauzwa shilingi 500. Mtu akikichukua akikisoma kile, tumekisoma kile zamani, ukikichukua utaona amekuandikia sala ya Kishafi, alafu chini amekwambia ibadhi wanafanya hivi au ibadhi wanafanya hivi. Hivyo hivyo ndo amefanya usulubu Sheikh Al-Fatiwan, lakini cha Kiarabu. Ameandika sala ya Kishafi yote uzuri kwa dalili na kwa kauli za Imam Shafi mwenyewe, halafu chini yake kule ndio amekuandikia footnote kidogo sana kwamba maibadhi wanaona hivi, maibadhi wanaona hivi, ili watu wapate kufahamiana na kujuana. Ala kulli hal, kwa hivyo katika mambo muhimu na ya msingi watu wanatakiwa yajue ni hizi fadhail na ubora wa bismillah, na kwamba ni kitu kizuri na watu walete katika sala. Na kwetu sisi maibadhi na mashafii na mashia ithna sharia na mashia zaidia, baadhi ya malikia, tunasema kwamba mtu atakayesoma alhamdu bila kuleta bismillah sala yake batila, batila, na inaletwa kwa namna ile ile ilivyokuja. Ikiwa ni sala ya dhahir na bismillah yake inatakiwa iwe dhahir, na ikiwa ni sala ya siri na bismillah yake inatakiwa iwe siri. Kwa hiyo tutaishia hapa kwa leo, na ahkam za bismillah ni nyingi. Labda hukumu ya mwisho ambayo niimalizie kusema tu, mtu anapotia udhu kama hakusema bismillah, kwa rai ya muhaqiqina wa mwishoni wanasema udhu wake pia utakuwa batil. Yani itakiwa wakati wa kuanza aanze kwanza na nini? Bismillahir Rahmani Rahim, kwa sababu zimekuja hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, la wudhu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, hana udhu yule ambaye hakutaja jina la Allah mwanzo wake. Hadithi ya Mtume sahihi imethibiti. Kwa hivyo maulama walivyoiona hadithi wamesema kwamba mtu atakayetia udhu na hakusema bismillah mwanzoni mwa udhu wake, udhu wake utakuwa batila, hata akija kusali sala yake itakuwa haijakubaliwa, itakiwa akatie udhu tena. Hadha nasallallahu lana wa lakum at-tawfiqa was-sadad wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal huda wal afafa wal ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha fazakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha laka mamatuha wa mahyaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma inna nas'aluka fi'la al-khairat wa tarka al-munkarat wa hubba as-salihat wa rahmata al-masakin. Fa idha aradta bi'ibadika fitnatan faghbidna ilayka ghayra khazaya wala maftunin. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.
رسول الله قدوتنا وبيت الله قبلتنا، أقام الله دولتنا على شرع وإيمان.